Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni rasmi wa kongamano hili, Mheshimiwa Mary Majaliwa, mke wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania na mbunge mwenyeji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Ummy Nderiananga, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia watu wenye ulemavu na masuala ya ukimwi, Mheshimiwa Godwin Mollel, Naibu Waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ndugu Jacob Mwakasole wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Mbeya, Dr. Leonard Maboko, Mkurugenzi Mtendaji wa TACAIDS, wadau wa kongamano la kisayansi katika wiki ya kuelekea maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani mkoani Mbeya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nifanye kazi mbili. Kazi ya kwanza kwenye mkutano huu, lakini naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa Juma Homera, Mkuu wa Mkoa wa Mbeya. Naomba kutambua Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia. Kipekee naomba pia kutambua Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, Naibu Waziri Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Naomba kutambua uwepo wa Mheshimiwa Jacob Mwakasole, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Mbeya. Naomba pia kutambua uwepo wa mstahiki meya wa jiji la Mbeya, Mheshimiwa Isa. Naomba kutambua uwepo wa wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Mbeya. Asanteni sana. Naomba pia kutambua uwepo wa waheshimiwa wakuu wa wilaya wote waliopo. Nitambue pia uwepo wa waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliopo. Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba pia kutambua uwepo wa ndugu Kaspari Muya, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia masuala ya uratibu. Naomba nitambue pia uwepo wa ndugu Angelina Rutambi, Katibu Tawala Mkoa wa Mbeya. Natambua uwepo wa Dr. Leonard Maboko, Mkurugenzi Mtendaji wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi. Naomba kutambua uwepo wa Leticia Morris, Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la NACOPHA. Wakurugenzi kutoka mamlaka za serikali za mitaa na wakurugenzi wa wizara, popote mlipo, naomba msimame kwa pamoja. Wapo viongozi kwa maana ya kamati za ulinzi na usalama mkoa na wilaya, kama wapo naomba tusimame. Asanteni sana. Wapo wakuu wa taasisi mbalimbali zilizopo wakiambatana na wadau wote wa maendeleo, kwa pamoja naomba tusimame. Development partners. Nitambue pia asasi zisizokuwa za kiserikali ambazo ni washiriki wa mkutano huu. Kwa pamoja naomba mgeni rasmi watambue uwepo wenu. Asante.
Naomba washiriki kutoka taasisi na taasisi za utafiti na vyuo vikuu kwa pamoja naomba msimame. Tunao pia washiriki kutoka mashirika ya serikali kutoka serikali ya watu wa Marekani. Tunao vijana wa vyuo vikuu ambao nao wameshiriki pamoja nasi, naomba pia mpunge mkono. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua uwepo wa wadau wote waliopo katika mkutano huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninapenda kwa namna ya pekee kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika mahali hapa na kukutana hapa Mbeya tukiwa na afya njema. Na kipekee naomba nikushukuru wewe mwenyewe kwa kukubali kutenga muda wako na kuja kuungana nasi katika hili kongamano la kisayansi la masuala ya ukimwi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania kwa kushirikiana na wadau unaowaona mbele yako wanaendelea kuratibu na kusimamia afua za VVU na ukimwi nchini, na hii imekuwa ikiandaa matukio mbalimbali katika kuelekea wiki ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 1 Disemba ya kila mwaka. Na kwa mwaka huu 2021 matukio yafuatayo yameandaliwa na kutekelezwa kikamilifu. Tukio la kwanza ni matembezi ya hisani ambayo yalikuwa na lengo la kutumisha mfuko wa udhamini wa ukimwi, yani the Trust Fund, ambayo yalifanyika tarehe 24 Novemba 2021 na ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Pili, tumefanya kongamano hili la kisayansi ikiwa ni sehemu ya muonekano wa matukio kadhaa la kitaifa kwa ajili ya masuala ya VVU na ukimwi. Na tatu, tutakuwa na mjadala pia vijana na wanafunzi wa elimu ya juu ambao pia umepangwa kufanyika tarehe 28 Novemba mwaka huu. Na nne, tutakuwa na mjadala wa viongozi wa dini utakaofanyika tarehe 29 Novemba 2021. Na mwisho tutakuwa na kilele cha kijiji cha vijana tarehe 30 Novemba 2021 kwa ajili ya kuendeleza majadiliano na engagement katika maeneo haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kongamano hili ni moja ya matukio makubwa ambayo yameandaliwa na tume kwa mwaka huu kama ambavyo nitangulia kueleza hapo awali. Pamoja na matukio mengine, lengo la kongamano hili ni pamoja na yafuatayo. Moja, linawaleta wadau kwa pamoja kwa maana ya watunga sera, wanasayansi, watafiti, watekelezaji wa afua za VVU na ukimwi, wadau wa maendeleo, wanufaika wa afua za ukimwi na VVU na jamii kwa ujumla. Pamoja tukae pamoja kutafakari na kufanya tathmini ya namna bora ya utekelezaji wa afua za ukimwi na ukimwi unavyoendelea. Pili, tunapata taarifa na kujifunza kwa pamoja namna bora ya kuimarisha utoaji wa huduma za VVU ukimwi, ikiwa ni pamoja na kutambua changamoto zilizopo na namna ya kuzipatia ufumbuzi kwa njia ya kisayansi. Tatu, tunatafakari kwa ujumla utekelezaji wa afua za VVU na ukimwi na kuendeleza utoaji wa huduma za VVU na ukimwi, na huduma hizi ni pamoja na huduma za kinga juu ya VVU, tiba, mafunzo na huduma nyingine zinazolenga kupunguza athari zitokanazo na VVU na ukimwi katika jamii na taifa kwa ujumla. Nne, tunatoa hamasa. Tano, tunajenga mfumo wa kubadilishana taarifa miongoni mwa taasisi za serikali, wadau wa maendeleo, taasisi na asasi zisizokuwa za kiserikali, watekelezaji wa afua za VVU na ukimwi na umma wa wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Sita, tunaendelea kupata na kujenga mtizamo wa wadau mbalimbali Wakiwemo vijana, wadau wa maendeleo, taasisi za kitaaluma, asasi zisizokuwa za kiserikali, taasisi za kidini na hususan wale wanaoshughulika na masuala ya VVU na UKIMWI. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sita, tunaanzisha darasa na daraja la mafunzo kwa vijana na jamii kwa ujumla ili kuwajengea uelewa na uwezo kuhusu VVU na UKIMWI. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kongamano hili la kisayansi lina jumla ya washiriki kwa maana ya wadau 150 na washiriki wapatao 500 wakiwa wanatoka katika makundi mbalimbali, na kipekee naomba kuwashukuru na kuwatambua kwa mchango, kazi na mafanikio yao kama ifuatavyo. Nitambue wawakilishi kutoka wizara, idara na taasisi za serikali wakiongozwa na ofisi yako, Ofisi ya Rais TAMISEMI.